Siku hizi kuna biashara ya kuuza hata mboga mboga.
Uganga uko na pesa, sio waganga wote ati ni wa ukweli.
Dako nini?
Ngoja kwanza nikae chini nikueleze shida zangu.
Nazingatia mganga.
Sasa chukua hii.
Huyu lazima atoboke kibunda, yaani maokoto hapa.
Vituko sarakasi kila
Yaani pesa bana, yaani siku hizi maisha ni pesa tu. Amani pesa, furaha pesa, hata hao warembo hawa wasupa pesa. Yaani sasa unabaki umepagawa tu. Kuna nia mingi za kupata pesa, lakini sasa shida ama sanzee, mapolisi bana, ukifanya nini wanakuwinda, wanakuwinda, utadhani we mnyama bana. Maisha bana, sijui mi atanipeleka aje sasa. Yanataka kuchangamuka, lakini mimi ndang'ang'ana walai, mi sijui ndafanya aje, sijui niwaibie.
God have mercy upon us.
Vipi bwana? Mbona unakaa hapo unalalamika tu mambo pesa pesa pesa? Kwani kuna yako imepotea? Ah, wacha kuwa hivyo bwana. Pesa inafaa kuwa na bidii ya kutafuta. Wacha nikae chini nikupigie story kwanza.
Nakwambia kaka bana, mi nimechoka nayo maisha ya umaskini baba. Nakwambia mi nataka nipate pesa mingi, niwe mwenye ai blaza. Mi nataka pesa, na nataka pesa za haraka blaza.
Bro, pesa hazipatikani kwa kukaa hivi na kuongea. Pesa inabidi ufanye kazi.
Ila kaka,
Usikae na kupiga kelele ati unataka pesa, ati unataka maisha mazuri. Maisha mazuri inataka kufanya kazi na kupata pesa, itakuja yenyewe bana. We jitume, si kulalamika tu hapo unataka pesa, unataka umiliki. Njia ni mingi ya kuwa tajiri, lakini kumbuka kitu moja, polisi wako katikati hapo. Heri uchukue njia salama ya kwenda kufanya kazi na upate pesa zako. Hata siku hizi kuna biashara ya kuuza hata mboga mboga. Utapata pesa zako ya halali. Wacha kuwa hivyo.
Pia narudia narudia bana, mimi nimechoka kuwa maskini kaka, nataka njia ya haraka, niwe tajiri kiharaka. Kaka we vipi wewe?
Njia haraka huwa inaleta matatizo. Tamaa isikutawali, utakuja kuumia tu. Fanya kazi.
Ila kaka, naye nikwambie bana, sahii nipate tu hela hivi, nipate nafasi ya kupata hela kaka, hata ikuwe njia gani, iwe kufanya nini kaka.
Mimi nataka nikushauri tu kitu moja, ufanye kazi ya halali. Utakuja kupata pesa zako bila kuumizwa, bila kufanya chochote bana.
Haina shida blaza, wewe umesema, ila hayo yako ndayafikiria. Nitafikiria ushauri wako kaka.
We, mimi nilikuwa naingia hapa sokoni kuchukua mboga mboga, ndio maana nilikwambia uuze mboga mboga utuletee hapo kwa ploti. Umekataa kununua mboga mboga, sawa tu.
Haina noma kaka. Mboga mboga kaka. Sasa mboga mboga hadi lini ndajaza kaka? Shilingi 5 siku kwa siku utapata faida. Unasemaje kaka?
Na mbona unaonekana ni kama uko na huzuni? Si kawaida yako kuwa hivi. Shida ni nini?
Umaskini unanisumbua blaza. Nataka niwe tajiri kaka, niwe tajiri bana, yani hadi nikitembea huku mtaani pia mi niheshimiwe kaka. Mi nadharauliwa kaka, wananiita muuni kisa umaskini, sababu nimekuwa na CPU kananiambia mambo yake niuze mboga kaka. Mboga hadi lini?
Si watu kuuza mboga tu kaka. Mi naweza kupa mawazo kama unaweza nisikiza kaka, unaweza kuwa mganga. Uganga uko na pesa, sio waganga wote ati ni wa ukweli. Kuna wengine wa uongo, lakini wako na magari, wako na makorofa, wanamiliki magari makubwa makubwa kaka. Mi naweza kupa ushauri, hii kijiji yetu kuna watu wako na matatizo kibao kaka. Wewe unaweza kuwa mjanja, ukakuwa mganga wa kiujanja, watu wakikuletea hela kaka, wengine wamefanikiwa. Hebu fikiria hiyo mawazo kaka, usikuwe na huzuni.
Ukiwa na huzuni hivi mimi inaniuma kaka, kama mimi mwenzio. Hebu jaribu kufikiria kaka.
Hii nayo ni mwecheche kaka. Yaani nakwambia kaka, kuna kitu umeongea hapo imenifurahisha. Yaani inaweza kuwa njia rahisi sana kaka. Uganga enyewe kupiga watu hela na kaka, kwani kaka, yaani mawazo yote nimeyakubali yako ya Wamboga. Kaka ndajaribu yako kaka. Yani hapa mimi nimesha kukubali kaka.
Kaka ndo mimi nakwambia achana na hiyo mambo ya mboka.
Kaka misha kubali kaka. Nakwambia kaka, nilikuwa mauzuni lakini wewe kashanijengea siku kaka.
Kaka mimi ndo nakwambia. Lakini usikuwe kwa mawazo kaka.
Sawa kaka.
Mimi nakwambia.
Kaka umenifunza kaka. Nakwambia umenitoa Aimchala kaka.
Dunia ni ujanja kaka.
Mganga, nimekuja hapa maana nimeteseka sana kwa muda mrefu. Naomba utajiri. Ama unaonaje mke wangu?
Kweli mganga.
Utajiri?
Ndio mganga.
Hapa ndipo. Hapa ni kwenye kilinge cha waganga, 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 waganga wa mababu wa mababu. Ila kila kitu kinakuwaga na masharti yake. Hapa kuna masharti.
Mganga, si tuko kwa chochote, tuko tayari kufuata masharti ambayo utatuambia.
Una uhakika?
Ndio mganga.
Utafuata masharti nitakayokupea?
Ndio mganga.
Sharti la kwanza ni wewe haufai kulala na mkeo kwa miezi 7. Yaani namaanisha haufai kufanya mapenzi na mkeo kabla miezi 7 hazijaisha. Sijui kama unanielewa.
Sawa mganga tu.
Si sawa tu.
Mganga, mimi niko tayari kwa chochote kile. Yaani nimeteseka sana. Mke wangu ama unaonaje tusipoteze hii nafasi?
Ndio, kwa sababu tumeteseka sana.
Mganga, mke wangu ashakubali. Tusaidie sasa.
Kuwasaidia sijakataa, ila kuna sharti la pili.
Sharti gani tena mganga?
Yafaa mkeo afanye mapenzi na jini. Hapo ndipo utaanza kupata utajiri.
Sawa mganga. Niko tayari kulifuata masharti yote.
Uzingatie.
Ndio mganga.
Uzingatie, narudia.
Nazingatia mganga.
Hey. Sasa chukua hii. Hii nayo yafaa mkeo aipeleke chooni kila siku. Yafaa afanye mapenzi na jini. Nishakueleza na sitapita hapo. Tunataka utajiri?
Ndio mganga.
Fuata masharti.
Nimeshukuru sana mganga.
Indede.
Mganga.
Sema. Nafurahi furahi nini?
Wewe ni mganga wa kweli?
Wewe unatakaje? Mganga Uniamini kivipi?
Wewe ni kama sikuamini.
Maswali, mbona maswali mingi? Wewe inakuhusu na nini? Uniamini. Aliyekuuliza kama unaniamini ama uniamini ni nani? Wewe mwenyewe. Alafu sasa shida yako nini?
Ngoja kwanza nikae chini nikueleze shida zangu.
Aha.
Bila gumzo, bila pupu. Sema shida lako. Ni nini kimekuleta hapa?
Mganga, acha kuwa na pupa. Anyway, wacha niingie kwa kenye kimeleta hapa.
Sema shida lako.
Mganga, nyumbani kwangu naishi na majini. Majini inanisumbua sana na nimetaka unipe dawa ya kufukuza majini. Inanitesa.
Dada, nyamazia hapo kwanza. Eti majini yanakusumbua kila wakati, kila mara.
Ndio. Ndio.
Dada deu, dada. Shida lako limeisha. Yaani shida kasha kuisha. Toa sasamba.
Sasa nishakuwekea kwenye simu yako.
Sawa. Kwa maana sana nimesikia simu yangu ikilia huko nyuma. Sasa chukua hili pembe. Chukua. Unaogopa nini? Unatetemeka nini? Utakapoona jini hilo Puliza hili pembe mara tatu. Mara ngapi? Fuata masharti utakivuna.
Mai murie mateka.
Bulayi papa.
Huyu jamaa wenye wanasemanga ati mkanga ako kweli?
Ata nakhabona khacha mukari omo.
Odi odi mkanga. Odi.
Vipi, nani huku?
Mimi
Ah, nasemaje?
nimekujia bwana.
Unataka kuongea na mimi?
Nataka kuongea na wewe.
Oh, unataka kuongea na mganga. Sawa, tukae pale hapo, ninakupata pale.
Saa ina noma.
Dakika moja.
Saa.
Yaani hapa. Sasa hizi ni kuzipiga. Alafu unajua hii maeneo hawataniona tena. Yaani hapa ni nijipange, huyu sijui nitamwambia nini. Huyu lazima atoboke kibunda. Yaani maokoto hapa ni kuwapiga. Ah, acha kwanza nimkute huyu. Acha nimkute. Uko salama?
Yeah.
Marahaba, labda kule ulikotoka.
Ah, nilikotoka tuko sawa, lakini mkanga nilikuja hapa niko na mawazo yangu.
Niambie. Una mawazo?
Yeah.
Mawazo gani haya?
Najua mimi kwa nataka nifanikiwe kwa maisha yangu na nipate pesa na baraka.
Unataka hela.
Nataka nipate hela.
Haina shida. Hapa ndipo.
Yeah.
Yaani nakwambia mimi ndo mganga. Wengi sana nimewasaidia.
Sawa mkanga.
Na hawajawahi wenda alafu wakarudi wakanililia tena. So shida yako ni ndogo sana. Ila kila kitu hitaji kibunda blaza. Maokoto. Kila kitu inahitaji maokoto. Ukiwa na maokoto ndio utapata mingi sana, kwa sababu huwezi anza biashara bila kuwa na pesa kidogo. Lazima uwe nayo kwanza.
Makoto.
Yeah.
Makoto hizo niko nazo na nimekuja nazo.
Haina shida. Haina shida. Ukirudi na hela unaweza enda uitumie, kwa sababu mwenyewe unalia uko na shida.
Niko na shida mingi sana.
Pesa kidogo hiyo utarudi uikule. Na hapa hivi ulivyonipata, hata unavyoniona nilikuwa nimeondoka, yaani umenipata kibahati sana. So utaniachia hizi hela, alafu nikupe siku chache, utarudi hapa. Mimi nitakupea taarifa zako zote nitakupea.
Haina noma.
Usikuwe na shaka na hiyo.
Sawa.
Sawa.
Sawa mkanga.
Fungua mwenyewe kwanza nione kibunda kwanza. Jumanne utanikuta hapa. Sawa, uwe na safari njema kule.
Poa. Poa sana.
Unasalimia watu kijijini.
Nitarudi.
Sawa.
Tina, Tina, kuja hapa. Kuja kwanza. Kuja kwanza kuulizie kitu.
Vipi kivi?
Ah, oya kaka.
Mi zangu naingia kwangu kule, si kawaida yako unaniitaita. Kaka we, kilichokuleta hapa nini sasa?
Kaka, uganga umeanza siku gani bana? Nimeona umeanza kupiga mtu mwingine hapo uvako.
We bana, cheki biashara yangu blaza, isikuhusu sawa. Nakwambia we piga biashara yako, mi napiga biashara yangu. Na usiingie mistari bana, yani uruke mpaka wako baba.
Ah, kaka.
We rudi kule kwako bana.
Sorry.
Sitaki uniletee mazinguzi nyumbani kwangu kaka. Ondoka, ondoka nyumbani kwangu kaka. Vipi wewe? Unaniletea mazinguzi nini? Niko nyumbani kwangu. Hela hela. Watu wanapiga watu mabare, wao wanasema mimi napigana mahela. Watu wanapigana makofi, mimi napiga hela na
Mimi ni Mkenya, asili yangu ni upendo, najivunia.
Na huku umefunga, huyu jamaa mkanga ameenda wapi? Eh, acha niulizie huyu jirani wangu. Bro, ni aje?
Ah, niko poa bro.
Uko poa?
Eh,
Kwa nataka kuuliza huyu jamaa mkanga ameenda wapi?
eh. Ah, mganga.
Eh.
Mganga amehama yeye hivi majuzi hivi amehama.
Wa?
Hayuko huku.
Na aliendea wapi?
Sijui kwa sababu sijui hata mahali alihama akaenda.
Amali
Hakusema mahali anaenda.
ni siku ngapi imepita?
Siku mbili hivi imepita.
Yeah. Kwani wewe ulikuwa na shida naye?
Kumbe nimepoteza hela bwana.
Ai.
Nilimupea pesa zangu bwana na ni mingi. Sasa sijui nitapata tena aje pesa zangu.
Huyo jamaa si mwaminifu, amekula watu wengi hapa pesa. Hata mi kwenda niseme hivi, amenikula 30,000. Sasa huyo kabisa huwezi pata tena.
Jamii imejawa vituko, sarakasi kila kukicha. Presente Chemwei, Sepe Records. Mimi ni Mkenya, asili yangu ni upendo najivunia. Mimi jamani, nishaweka nia, mafanikio nitayapata ndani ya nchi yangu.